Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Wabada tuko Markazu Aisha katika mtaa wa Mjanaheri au mji wa Mjanaheri, na hapa niko na Dr. Khair ambaye yeye ndiye msimamizi wa markaz kama hii, na ni markaz ambayo kama tulivyotangulia kusema katika video zilizotangulia, ni markaz ambayo kwamba inawalelea mayatima si tu kwa kuwapa chakula, si tu kwa kuwapa mavazi, lakini pia wanawapa chakula cha roho, bimaana wanawaelimisha, wanawasomesha mayatima kama hawa, kwa sababu sisi tumezoea yatima ukisha kumpa chakula, ukisha kumpa nguo ndo ushamtizama, lakini la, kukamilisha mahitajio ya mayatima ni kumpa chakula, mavazi, mahali pa kulala, lakini pia umpe tarbia ya Kiislamu pamoja na masomo ya kuweza kuijua dini yake, kumjua mtume wake, kuijua Qur'ani yake na kuijua ibada yake. Kwa hivyo alhamdulillah, ni markaz ambayo kwamba imekusanya kila kile ambacho kwamba anakihitajia yatima. Na katika programu za hapa ni kuwa mayatima kama hawa ikifika wakati wa swali lazima waswali kwa jamaa, na pia wana vipindi vya durus katika msikiti ambao kwamba uko katika markaz kama hii. Lakini hivi sasa kidogo kumekuwa na udhaifu, hawawezi yani kutekeleza yani ibada kama vile walivyokuwa wakitekeleza, na hawawezi yani kufanya durusi zao katika kipindi cha usiku, kwa sababu hivi sasa hawana taa, ni giza, kama alivyonitumia video ndugu yangu Dr. Khair kuonesha kuwa wanaswali wakiwa giza, durus hawawezi kuzifanya mpaka labda watumie taa za ushumana, taa zile za koroboi. Kwa hivyo tutafurahi sana iwapo tutapata mandugu zetu ambao wataweza kulitatua tatizo kama hili, na tatizo hili ni kwa sababu ya betri ambazo kwamba zinazoendesha sola, kwa sababu hapa kama atakavyokuelezea Dr. Khair ni kuwa system ya hapa ya taa ni kupitia sola, kwa sababu ya kukimbia zile gharama kubwa kama atakavyokuelezea. Kwa hivyo ameweka sola katika yani sehemu mbalimbali. Upande wa msikiti kuna sola yake, upande wa madrasa kuna sola yake, upande wa mahali pa kulala kuna sola yake. Sasa sola ya msikiti betri zake zimeungua, ambao ni betri mbili. Betri moja gharama yake ni shilingi 36,000, betri mbili itakuwa ni shilingi 72,000. Kwa hivyo tutafurahi iwapo tutapata mfadhili ambao kwamba atakokuweza kununua betri mbili kama hizo, na iwe ni sababu ya kuweza kung'arisha msikiti na mayatima hawa waweze kutekeleza ibada yao na kutekeleza durusi zao kama vile walivyokuwa wakitekeleza zamani. Na hususan hivi sasa mwezi mtukufu wa Ramadhani umetukabili, basi bila shaka kila mmoja wata katika huku mashambani kwetu tauni, kila mmoja huwa akiurembesha msikiti wake kwa kupaka rangi, kwa kutia mapambo. Basi huku hatutaki kupakiwa rangi wala mapambo, tunachohitaji ni watoto wakiwa msikitini wawe watakuwa wanaona, yani wawe watakuwa yani hawana shida ya kuona au kutizama, yani kusoma kwenye misohafu au kufanya zile durusi zao.
Asante bwana Abu Shuraim. Markaz Aisha sisi hapa tumeanza ni miaka 3 hivi sasa, alhamdulillah. Wanafunzi wetu karibu watano wako karibu kumaliza, mmoja shamaliza, lakini hatuwezi kumtoa kwa sababu tunangoja amalize na shule vile vile, so that akimaliza hapa tahfidh anafanya muraja ili kumaliza shule. Mwaka huu inshallah atafanya grade 3, na akimaliza mzazi wake atakuwa na khiari kumchukua aidha aende akaendelee mbele au vile atakavyokuwa mwe. Sisi hapa tumefungua miaka 3 iliyopita, na tulipoomba mara kwanza kutuliwa stima hapa kwa sababu hakuna magogo stima, kidogo yako mbali. KPLC walitaka kutulipisha 1.6 million. Tukaona hiyo ni gharama kubwa, hatutaweza kuimiliki hiyo. Tukajaribu kutafuta njia mbadala ambayo ni njia ya sola. Alhamdulillah tulipata fadhili waliotufadhili sisi kununua sola. Hivi sasa hizi vilasi vyetu vina sola yake independent, kule dom ina sola yake na msikiti una sola yake. Sola hiyo ndio tunatumia sisi kwa maji, sola hizo ndio tunatumia kwa taa, sola hizo sometime pia tunatumia kwa mafriji yetu kuwekea vitu vyetu na hata kupiga pasi vile vile, ijapo ziko kidogo dhaifu, hazikuwa za nguvu sana. Lakini sasa ile ya msikiti ilikuwa ikifanya kazi mara mbili, ikipandisha maji na vile vile ikiwasha taa. Kwa hiyo ikapungua ile power yake, na hivi sasa zile betri zimemalizika, kwa hazifanyi tena. Tunafanya usubuhi sisi, ikifika magharibi tunaswali giza. Kwa hivyo durusu za magharibi hatuzipati. Isha ndio kabisa, alfajiri ndio kabisa kabisa kabisa. Alhamdulillah tumepata mfadhili juzi ametununulia inverter mpya. Kwa hivyo hivi sasa tunahitaji betri mbili. Betri zenyewe zina cost kama alivyosema Sheikh 36,000, ambazo kila mbili zikipatikana zote mbili ni kama 72,000. Na si lazima pesa, hatuna lazima pesa sisi. Ikiwa utaweza kutunulia, sisi tutakupa zile specifications zake, zinapatikana Mombasa hata Nairobi vile vile. Tutakupatia utunulie, tutakuwa tumefurahi sana, na utakuwa Mwenyezi Mungu ni mwenye kukulipa, kwa sababu itakuwa ndio njia ya kuweza watu kutumia mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa sala za tarawih na qiyamul layl na durusi zile ambazo kwamba zinafanya durusi yaumia, kwa sababu sisi hapa tuna section tatu, department tatu. Kuna department ya tahfidh al-Quran, watoto wanahifadhi Quran kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kuna department ya shule ambao ni CBC ya skuli, alafu na department ya taalim, nidhamu al-halaqat. Tunafanya halakati pale msikitini, wanafunzi wanasoma masomo matano muhimu haya. Kwanza tunasoma fiqh, alafu aqida, alafu qasas al-anbiya, alafu hadithi, na vile vile at-targhib wa tarhib, yani kutia watu moyo katika mambo fulani, mawadhi mukhtalifa wanafundisha watu wetu. Kwa hivyo ikiwa utatabarra kwa kutusaidia na hilo, basi tutashukuru sana na tutakuombea Mungu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atajalia iwe ni sadaqatun jaria yako, na hasa katika miezi hii mitukufu ya Rajab na mwingine unafuata na Shaban. Mwezi wa Rajab ni mwezi wa neema, unaambia wakati ukifanya ibada miezi yote inakuja mwezi wa Rajab uzidishe ibada zako. Kwa hivyo pata fursa hii ndugu yangu, na usidhanie kwamba unatufadhili sisi, bali sisi tunakupa neema kutoka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna wengi wanatamani kufanya vitu kama hivi. Mtu atakaa ana mambo mengi ya kufanya, amali zake haifanyi mpaka ashikwe na ugonjwa awe taabani ndio atafute njia ya kutoa sadaka. Ni fursa hii ndugu yangu, na kuomba kwa majina matakatifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utununulie hizo betri, na tutakuwa ni wenye kuombea Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu atakubariki katika mali yako inshallah, inshallah. Jazakumullah khair.
Naam, jambo lingine doktor, najua wewe ni katika waanzilishi wa mradi wa ukulima katika markazi yako hii, na naona kuwa alhamdulillah umefaulu kwa muda mrefu, na hivi sasa katika matembezi yangu tumefika katika maeneo ya Tana River kule, tumepata kuna walemavu wa macho, walemavu wa mikono, miguu kule. Alhamdulillah wamejitahidi sana, wana shamba na wameweza kulima. Sasa wanataka usaidizi ili waweze kuendelea na lile shamba lao, labda utawapa mawazo gani?
Asante Sheikh. Mimi kwa kweli haya niliyasoma kupitia bahthi yangu ya PhD nilipokuwa naifanya ya masomo yangu ya PhD. Niliandika hasa kuhusu harakati za dawa Kenya na Christian dawa au missionaries. Sasa katika kusoma kwangu kuhusu missionaries nikaja kugundua vitu kama hivi kwamba wanaasisi marakizi zao za Kikristo, alafu wanafungua zile zitega uchumi, wanakuwa na maduka saa nyingine, wanakuwa na ufugaji wa wanyama na kadhalika, mashamba. Hasa hapa mimi nilisoma nikasoma nikasema sasa nimeweza kufungua senta yangu, wacha pia vile vile nami nifanye mifano hii. Kwa hivyo nikaamua kutengeza mashamba yangu hapa, na tukaamua kufanya ufugaji vile vile wa kuku, wa ng'ombe, wa mbuzi. Mwanzo jambo la kwanza ni kupata watu kwa consult, kuuliza watu ambao kwamba wametakhasas na mambo kama haya. Kwa mfano kama unataka ukulima, mtafute mtu mkulima akuadvise mbolea za kutumia, mbegu za kutumia, mchanga wenyewe. Na mimi nimetumia watu kadha wa kadha kuja kuni advise hapa. Hata vile vile namna ya kupanda, namna ya kuweka nasari, namna ya kunywesheza maji, yale mabirika ya maji unatengeza vipi, ndio unafanya hivyo. Kwa hivyo jambo la kwanza uwe na ardhi. Jambo la pili upate mkufunzi, mtu ambaye kwamba yeye ni kazi yake ile, amespecialize katika mambo ya agriculture, aku advise. La tatu sasa ni kutafuta mbegu. La nne kutafuta mtu ambaye kwamba atakuwa akisimamia ile shamba. La tano ni kupanda. Ukishapanda sasa hapo, yale maagizo aliyokupatia yule mkulima msomi yatakuwa ni yenye kusaidia. Wakati gani unapanda tomato, tomato inahitaji mbolea aina gani, unahitaji kitu gani kutia, Unahitaji maji yatue vipi, hivyo ndivyo. Sasa mimi mwanzo nikija alikuwa sijui chochote, lakini alhamdulillah nimesoma na hivi sasa naweza kuweka mtu na mkamsimamia. Vile vile upande wa wanyama, ng'ombe na mbuzi, pata mtu specialist anaku advise. Kuna dawa nilikuwa sizijui mimi nimezijua kuja kwa hapa. Kwa hivyo kila kitu ni kuamua na kujitahidi, lakini huwezi kufanya kitu mwenyewe, especially vitu vya kiilmu, mpaka upate wale mutakhasisina waliotakhasas katika mambo kama hayo. Kwa hivyo mimi advice yangu kwa wao jamaa, jambo la kwanza, ikiwa wao wameanza hii program, basi watafute watu ambao kwamba wanajua hii kazi. Au kama wao ni wajuzi, basi ni sawa, waje wajue ule mchanga wenyewe, mbolea zitakazokutumika, mimea gani utapanda, kwa sababu pia inategemea pale pale unapoishi. Kuna sehemu nyingine kuna mbegu fulani zinakuwa, sehemu nyingine haziwi. Mimea fulani inakuwa, sehemu nyingine haziwi. Hii ndio itakusaidia ukipata wale watu ambao wametakhasas. Na ni vizuri kwa sababu ukiweza kufanya hivyo utakuwa na faida mara mbili. Faida ya kwanza utakuwa wewe unakula kile unachopanda. Faida ya pili utauza. Una consume na una sell. Na ile unaouza unapata faida yake ndani, unaweza kutumia na inaweza ile shamba yenyewe kujisimamia. Kwa mfano kama hivi sasa mimi shamba najisimamia mwenyewe kuhusu masuala ya dawa, wale wafanyakazi pale, mbolea, pesa zinatoka, hata fence vile vile. Hii fence unaona pesa nyingi zimetoka za shambani hapa. Kisha alafu baadaye sisi tunakula vile vile. Tunakula mchicha, tunakula maembe, biringanya, tunakula zile okra, mabenda yale na nyinginezo. Sukuma pia tunapanda hapa. Kwa hivyo nasia yangu ni hiyo, watafute watu wasomi au watu wanaohusika na vitu kama hivyo, watawa advise inshallah.
Kwa upande wa serikali labda viko vitengo vya kuweza kusaidia project kama hizi?
Vitengo vya serikali vipo, japo mimi sikushughulika nazo, lakini vipo, especially kwa watu ambao ni walemavu. Kuna wale MCA walemavu wakiwa watafuata watawasaidia kabisa. Wako, ziko za serikali, ziko za private pia vile. Kuna organization kwa mfano kama Safaricom wanafanya program hizo, na mimi naamini wakienda wakiwafuata watatengezea zile wanaita greenhouses. Ona, watafinikia zile mwevuli, watawapatia mbolea, watapatia, alafu watapatia mutakhasisina specialist wale ambao kwamba watakuwa wanafuatilia zile kazi wanazozifanya. Kwa hivyo ziko kwa government, county government zipo, wanatoa mbolea, ziko vile vile private organizations wanafanya vitu kama hivyo.
Leo ndo nimehakikisha kuwa hapo kija utapata kheri tu, Dr. Kheri, Mjana Kheri. Maana kutoka jana juzi nilipowatembelea kidogo walinichanganya, manake nikawa sijui nitawasaidia vipi. Nikatoa clip nikasema jamaa wale wanaoshika na mambo haya waje wafuate hawa, au mimi nikawafuate niwalete muwasaidie, lakini umenipa sasa mwangaza mzuri, inshallah watu wa kuwafuata kina nani, tuwafuate ili wakawasaidie, maanake wao vilema, wao wajifanyia tu, na alhamdulillah wamefaulu. Ukiangalia shamba limejaa green, wamepanda muhogo na nini ile na ufuta na simsim wamepanda, imejaa, wamekuonyesha wana bidii.
Vyakula kwa vizuri sana mfuta.
Naona pia green nyingi kule mashallah. Basi inshallah tutawafuata hao na nina imani wataweza kuwasaidia. Barakallahu fik, Mwenyezi Mungu nawe akubariki inshallah. Asante. Salam, vipi hali?
Mzima.
Mambo sawa? Mambo mazuri.
Shwari kabisa.
Unajua bwana?
Inshallah.
Sana
Wewe mjua huyu?
Mtoto wako?
Muulize hiyo.
Si Mombasa tuko pamoja, darsa zile za nini za Ijumaa, zile
Ndo nasema tushaonana tena Mombasa.
Ala.
za Friday Friday kule msikitini, itwaje?
Motivation.
Motivation, tuko pamoja bwana.
Kule
Hata ile event ya swimming akuuliza utakuja lini Markaz.
Tunakumbuka.
Karibu bwana.
Asante sana.
juzi nilikuwa na yule bwana Juma yule kule watu Matonomane yule. Yangu sana.
Mashallah yule mfanya kazi kubwa.
Kwenda mimi kule mwanzo. Wewe kana kuja hapa. Weka hapo ofisini.
Anafanya kazi kubwa.
Ah.
Utaona.
Sasa skuli hizi skuli ilikuwa MTV tahfidh inaendelea.
Naam, ndugu zangu watazamaji wapendwa, watoto wa skuli kama tunavyoona klasi zao ziko empty kwa sababu zimefungwa, lakini tahfidh ndio inaendelea kama unavyoona. Dr. Khair amekuja kutuleta kwa mahafidh alquran, watoto wetu. Assalamu alaikum. Wa alaykum salam. Kaifa halukum?
Mkumbuka huyo? Ha? Nani? Abu Hey.
Naam.
Karibu Sheikh. Hapa wanafunzi wetu wa tahfidhi hawa ndio wao vile vile wa shule.
Shakaribia. Naam.
Lakini sasa hii shule imefungwa inafunguliwa inshallah tarehe 6.
Naam.
Kuna grade gani na gani hapa? Hebu niambieni. Grade 3. Grade 1, grade 2. Mwaka ushaanza, maana ilikuwa kuna P1 sio? Lakini sasa P2 lakini ushahamia, kwa hivyo sasa tuna grade 3. Hawa ndio watakuwa katika lile fungu la wale watakaofanya mtihani mwisho wa mwaka huu, ile national exam ya grade 3. Hebu simameni grade 3. Grade 3 simama, simama grade 3, grade 3 simama. Hawa ndio grade 3.
Oh, mashallah.
Umehifadhi juzu ngapi shekhe? Ha? Toa sauti shekhe. Juzu 5 tilawa. Wewe hifadhi juzu ngapi? 10. Ha shekhe? Na
Ngapi?
juzu 25. Huyu grade 3.
Naam.
Juzu 10 grade 3. Juzu ngapi shekhe? Juzu 6 grade 3. Juzu 30 huyu ndiye amemaliza. Grade 3 Umar.
Mashallah, mashallah, takbir.
Na yule 25 grade 3.
Mashallah, takbir.
Wewe bana 10 grade 3.
Mashallah.
10 grade 3. 25 grade 3. 5 grade 3. 10 grade 3. Sasa hawa ndio final wetu inshallah. Huyu bwana ashamaliza grade juzu 30 anafanya muraja. Inshallah wengine mwaka huu. Ustadhi, hebu tuambie mwaka huu mwezi ngapi utatarajia wale wenye 25 26 watamaliza?
Mwezi wa tano, kama mwezi wa tano ama sita inshallah takuwa shamaliza juzu 25.
Mwezi wa 5. Inshallah. Takbir.
Allahu akbar. Wenyewe Waswahili wanasema ukiona vaolea jua vimeundwa.
Alhamdulillah.
Watoto kama hawa hivi sasa tunatarajia, yani matauni huwa wako baharini wacheza ndakula, lakini hawa wamewekwa, wanahifadhishwa kipindi fulani, na ndipo maana utasikia yule amehifadhi juzu 25, yule 30, na watoto wote hawa wako under 18. Na alhamdulillah, Mwenyezi Mungu awahifadhi, Mwenyezi Mungu awalinde na jicho la hasid.
Amin.
Barakallahu fikum wa barakallahu fikum mwalimu.
Na sisi tumefanya hivi Sheikh Shuraim kwa sababu tumekuja kugundua kwamba tahfidhi nyingi za wanafunzi wetu wanasoma tahfidhi peke yake, hawana upande mwingine. Na inafikia kiwango mtu amehifadhi Qur'an, amehifadhi juzu mswafu mzima, lakini jina lake hajui kuandika. Hajui kuandika Kiarabu, hajui kuandika Kizungu. Tukasema hatuwezi kufanya hivyo sisi. Wanafunzi wetu tutaka inshallah wakimaliza hapa, kwa sababu hapa tutarajia kuna madaktari hapa, kuna mainjinia hapa, kuna mapilot hapa na kadhalika na kadhalika. Si ndio jamaa? Si ndio bwana? Mwataka mtaki bwana.
Fanyeni bidii inshallah, fanyeni bidii mpaka wale ambao si mayatima watamani wangalizaliwa mayatima kabisa, maanake sasa mtoto si yatima, lakini awe hajui chochote, hayuko upande wote, hayuko upande wa daktari, hayuko upande wa mahufadha, hayuko upande wa mwanachuoni, yuko tu hivi hivi, pengine yuko kibarazani, nyute za mtoka.
Good. Mayatima. Hasara. Hasara.
Kwa hivyo hiyo ni hasara kubwa. Kwa hivyo jisikieni, yani jipraudini yani kuwa nyinyi ni watoto wa kisawasawa. Ikisha kuwa muna Qur'ani, muna walimu hawa wanawapa chakula cha roho. Sawa jamaa?
Na atatusomea bwana katika yoyote yule, yoyote bila kusema nini, yoyote tu.
Inshallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب، وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون. فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين، فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون.
ليكفروا بما آتيناهم وليتمتعوا فسوف يعلمون.
Jazakallah khair, jazakallah khair.
Shukran, barakallahu fik. Mwenyezi Mungu awazidishie inshallah. Ahsant. Ustadh, tuonana inshallah. Inshallah Mwenyezi Mungu atakubariki, Mwenyezi Mungu atakulipa na
Amin inshallah, amin. Gari kona.
meta kusudi
Kusudi. Hebu wifi shuka.
Ina neno yake nguru.
Haina.
Ile toka mbali.
Sasa hizi ni flats huku na huu ni msikiti kule ni dom.
Oh.
Sisi hapa alhamdulillah, kwa upande wa maji bwana, jambo nilikimbilia sana kulifanya ni kuchimba maboholi.
No. No.
Kila pembe ya markaz tuna boholi. Kwa hivyo maji hatuna matatizo. Na tutaona kwamba ukulima wetu una shamiri.
Alhamdulillah.
Msikiti ni huu. Sasa hii tuna ujenzi tunaendelea nao pia kule kwa nyumba ya boarding master. Na mpaka mfadhili ametujengea nyumba ya mwalimu. Sasa tunajenga nyumba ya boarding master inshallah. Huu ndio msikiti. Msikiti umegawanywa sehemu mbili. Sasa kwa sababu walimu wetu hawana nyumba za kutosha, inabidi hii sehemu ya wanawake tuipatie walimu pia walale hapa. Hii pia ni katika moja challenge tuko nayo. Yaani walimu wetu wanalala hapa, ambao si kitu cha kizuri. Maana hapa ni pahali pana taka privacy. Inabidi walimu wetu walale hapa kwa sababu hatuna nyumba za kutosha za walimu.
Na mko na walimu wangapi?
Sisi hapa tuko na walimu wanne, wawili wa skuli na wawili wa tahfidh.
Tahfidh. Okay, inshallah.
Wawili wanaume, wawili wanawake. Sasa wale wanaume wanalala hapa msikitini, wanawake wabidi walale nje, ambao ni usafiri mrefu kutoka hapa kwenda huko. Huu ndio msikiti wetu, vyoo viko kule.
Okay, inshallah.
Alhamdulillah. Sasa Muhammad, au tupite kule tunatengeneza vyoo. Ile mashine kuko wazi kule Muhammad?
Wapi?
Kule store ya mashine. Kwazi. Sasa hivi ndio tunaenda kwa ile store ambapo kwamba tunaweka hiyo mashini na betri imechakaa. Hapa ndio kwenye mashini yetu hapa.
Betri kubwa hizi.
Betri kubwa.
Ndo hizi. Kwa hivyo betri ndo hizi hapa, hii na hii. Okay.
Specs zake za ngona.
Inshallah tutapata mpya.
Ama hii mashine usafishe jamani. Nini aibu hii?
Sasa yule mfadhili amekununulia kama hii, sio?
Hii nishapata hii.
Inverter.
Maana yake pia ina matatizo lakini nishapata nyingine. Unasikia speaker na dhini. Ikifika magharibi ya isha, taa hatuwezi kutumia na dhini peke yake. Tukiwasha zote itazima kabisa.
Nzima. Oh.
Darasa ndio hatuwezi kuweka kabisa. Sasa hizi ndio betri yenyewe.
Oh.
Sasa sisi tunaomba kwamba si lazima pesa. Kama mtu aweza kutunulia betri, nataka focus katika hizi zake sio zionekane hizo.
Ndio.
Ikiwa mtu ataweza kutumia hizo basi itakuwa ni kheri kubwa sana. Mbili.
Itosha. Inshallah.
Na sisi tumeprefer zile ambazo kwamba hazitumii maji. Hazitumii maji kwa sababu hizi za kutumia maji zinakuwa expensive, sasa utakutia maji maintenance inakuwa ngumu. Kupitia shamba.
Sawa.
Ha?
Sawa, lakini haraka haraka.
Haraka.
Okay, inshallah.
Sio taswali hapo.
Kuswali tushaswali.
Sawa, okay.
Haula.
Kule tunajenga kule.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.